Tukisalia na taarifa za kufungamana na afya ni kwamba saratani ya mlango wa kizazi ni ya nne miongoni mwa magonjwa sugu kwa wanawake duniani kote. Wagonjwa wengi ni wanawake wachanga wa miaka 35 na zaidi, lakini visa vya wasichana kupata saratani hiyo vimeongezeka katika siku za hivi karibuni. Kwa mujibu wa utafiti, vijana wanaojihusisha na ngono wako katika hatari kubwa ya kupata saratani hiyo. Wataalamu wa afya wanatoa wito kuwepo juhudi za pamoja, uchunguzi wa mara kwa mara miongoni mwa wagonjwa na uhamasishaji wa umma ili kusaidia kukabiliana na kansa ya mlango wa kizazi.
So as Pearl Hospital, we have noticed that we have a lot of cases of abnormal vaginal bleeding, which many of them have turned out to be cancer. We are getting around 3 cases of cancer that was previously undiagnosed every week. And we are telling our women that bleeding is not a normal thing. The only normal bleeding is when you have a period that lasts 2 to 7 days.
And we normally say a woman has gone into menopause after we've had cessation of the menses for more than a year. Before that duration, we normally have what we call perimenopausal. Perimenopausal means you get an amenorrhea for 3 months, it comes back, we get another one for 6 months, it comes back. But the moment you have a complete cessation for more than a year, then you're in menopause. And any bleeding subsequently, after you've had a 1 year cessation of menses, is what we call postmenopausal bleeding, and it is not normal. It needs evaluation to unearth what could be the problem.